Mawe yanaanza kurushwa wakati gani?
Mawe yalianza kurushwa yanaanza kurushwa saa 12 na dakika 45 hivi mpaka saa 4 usiku. Alafu yanaanza tena saa 11 alfajiri. Na kwa jana hali sio ya kawaida, yameanza kurushwa mpaka mchana, na leo hii yamerushwa mchana kutwa kabisa. Sasa utaangalia mtu anarusha mawe mchana, mchana kabisa, angekuwa ni mtu wa kawaida kweli, si angeogopa, maana mchana anaonekana. Tumejaribu kufanya survey maeneo yote kubaini.
Kimbie, sikimbie. Ngoja, ngoja. Ngoja, ngoja, ngoja. Ngoja, usikimbie, usikimbie. Usikimbie, usikimbie.
Habari gani mtazamaji wa Global TV, mimi naitwa Korumba Babas na hii ni style ya muonekano mpya wa kujilinda na mawe ambayo tumekuja kuripoti taarifa zake kutokana na madhara ambayo yamekuwa yakitokea hapa katika kijiji hichi cha Kiwawa wilayani ya Arumeru, na hii ina wiki ya pili baada ya mawe hayo ya ajabu ambayo hayajulikani yanarushwa na nani, yanatokea upande gani, yamekuwa yakileta madhara kwenye nyumba kwa kupiga vioo, milango, mabati, kuvunja na kutoboa. Oho, watu huu mtaa wanavaa ndoo kwa ajili ya kuepuka kupata madhara ya kupigwa na mawe hayo, kwa sababu yanaanguka na kupiga maeneo ya kichwani hasa. Na sisi kama wageni tumetahadharishwa, ndio maana umeona nimebeba hii ndoo yangu na mimi kichwani kama element ya kujilinda, lakini pia nyuma yangu kuna brothers ambao nao pia wana ndoo za namna hiyo, na kwa macho yetu tumeshuhudia hapa tukiwa pia pamoja pia na askari ambao wamekuja kufanya uchunguzi, mawe yakiwa yanashuka katika mabati ya nyumba, lakini pia sehemu ambazo tupo. Na hapa tuko na baadhi ya watu ambao wao ni wenyeji wa eneo hili, watatueleza sababu hasa na lini mawe haya yameanza kuleta madhara katika eneo hili. Mimi ni mwandishi msomi naitwa Korumba Lebabas, leo hii ambaye nimekuja kuripoti adha hii ya mawe maeneo ya Kiwawa wilayani ya Arumeru mkoani Arusha. Karibu.
Ni jambo ambalo halijawahi kutokea Arumeru nzima. Kwa hiyo linatushangaza.
Ni kitu gani ambacho kinawashangaza hapa ambacho
Inatushangaza swala la mawe kurushwa bila kuwa na taarifa, mawe kurushwa bila kuonekana mtu anayerusha mawe ni jambo la kutushangaza kwa kweli.
majirani sasa hivi wanaishije mtaa huu?
Kwa kweli tunavyoangalia, japo mimi sio jirani wa karibu sana, lakini kwa mtazamo wa kawaida tunaona majirani, kila jirani anayeishi mahali hapa anaishi kwa shida na tabu. Hata watoto wenyewe wanaishi kwa wasiwasi mkubwa.
Naona watu wanabeba ndoo wanapoenda dukani, wanapotembea.
Ni kweli. Kila mtu anayetoka ndani ya nyumba inabidi abebe ndoo kutokana na jiwe linatokea bila taarifa yoyote, na linaweza likakupasua ukawa umeshapata jeraha tayari.
Askari walifika hapa
Askari wamefika kama mara nyingi zaidi kwa kweli wamefika.
na nasikia wakati mwingine walikuwa wakitolewa na mawe pia,
Na askari pia wameshuhudia mawe yakirushwa bila kuwa na taarifa yoyote, na mawe yamerushwa wakiwa wanashuhudia kwa macho. Kwa hiyo na wao wamejionea.
wakatoka nduki.
Wakatoka nduku wakakimbia. Kwa muda huu tena wamerudi tena mara ya pili.
Lakini mimi niliona tu, na nikiwa nachota maji yanarushwa, inabidi tukichota maji karibu na hapa tunavaa ndoo kichwani.
Kwa bila ndoo ni ishi kuishi mtaa huu.
Linaweza likakupata ikawa mengine.
Mbona leo huna ndoo sasa?
Sina ndoo kwa sababu napita, lakini nikiwa mazingira haya lazima niweze kuvaa ndoo.
Poa brother.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Gilbert.
Gilbert. Hii ngoma imekuwaje?
Hii ngoma ni taharuki mtaani hapa. Tu from nowhere majabali yanarushwa, hatuelewi yanatokea wapi. Kama jana tulivyokuwa tunajua, ndio hivyo hivyo tena na leo yanarushwa majabali haswa.
Wewe labda umewahi kupigwa na jabali lolote?
Mimi jabali nimepigwa
Sehemu gani?
kichwani hapa.
Hebu tuonyeshe.
Hapa hivi.
Geuka, geuka tuione.
Hapa jabali nimepigwa. Sema leo pamepona kidogo, jana palikuwa pa
Hebu kidogo. Tachukua gadi kati. Kwa hiyo baada ya kupigwa ndio ukaona na umuhimu wa kutumia ndoo sasa.
ndo inaifanya kama yani inakuwa kama ni kama protector yangu yani.
Kama element.
Kama element.
Sasa kuna watu hawaamini hichi kinachotokea, wanaweza kuhisi labda ni maigizo.
Watu wengi hawaamini kweli, lakini wengi wamekuja kujionea kwa macho yao kwamba majabali yanarushwa, yameleta madhara. Kama unaona nyumba yangu pale imepasuliwa pasuliwa vioo. Tuko ndani na watoto huko, hatuelewi itakuwaje.
Sasa mnachokifanya nini kuwalinda watoto na watu wengine?
Sisi tunajilinda, sisi. Sisi tuko ndani, kila mtu anajilinda kivyake.
Kwa hiyo watoto mmewafungia ndani kabisa.
Tunasali, yani ndo tunakaribisha uwepo wa Mungu atusaidie kunusuru hili jambo.
Nyinyi ni vijana, labda mna kikosi kazi kama sungusungu hivi kwa ajili ya kupambana na hili jambo.
Kwa kweli kikosi kazi kwa siku za nyuma hapo kilikuwepo polisi jamii hawa. Lakini kwa siku za hapa mbele mbele naona kikosi kazi kimerudi nyuma sana. Na hili swala unajua ni nini? Hili swala ni swala linakuwa associated na masuala ya ushirikina. Kwa sababu anayerusha mawe umuoni. Sasa kama mawe anarusha mchana hivi tu kwa hapa hivi, utasema ni nini hicho? Utasema ni nini hicho?
Na hilo jiwe wakati linarushwa unaliona wakati linakuja?
Jiwe unajikuta limetua aidha kwenye bati linadondoka chini au limetua kwenye kichwa chako, ni jiwe kabisa, jiwe kama jiwe.
Na huo ushirikina wewe unahisi unasababishwa na nini?
Sasa unajua mimi kama mimi bwana, kutokana na sioni mtu anayerusha na watu wengi, unajua sauti ya wengi ni sauti ya Mungu. Kama watu wengi wameshalihusisha na masuala ya ushirikina kwa sababu anayerusha mawe haonekani, sasa mimi nitasemaje? Kwa mfano, unajua kabla hamjaja wakati ule mkuu wa kituo amekuja pale, walivyoondoka sisi tulirudi ndani, lakini hatuku experience tena hali kama hii. Lakini once tunavyokusanyika hivi tena tunakuwa tunazungumzia hili swala, ndio tena wana raise huko waliko, wanaanza kutupa mawe.
Ni nini hiyo nini mizimu?
Sasa kama watu wengi wanasema ni mizimu, watu wengi wanasema sasa mimi ni nani niseme sio mizimu?
Ni mizimu. Kwa hiyo haipendi kujadiliwa.
Haipendi kujadiliwa, na wakati na mara nyingi mizimu huwa haipendagi kujadiliwa. Inatakaga iachwe ifanye mambo yake. Na nafikiri mizimu inataka kukosti maisha ya mtu.
Hadi ndio itatulia.
Yani mpaka imwage damu ndio itatulia. Yani inahitaji damu.
Wewe umejilindaje? Maana wewe mwenyewe pia una damu na wewe ni mtu.
Aisemi kwa kweli ndio hivi kama unavyoniona. So unaona nimevaa ndoo na mimi muda mwingi nakaa ndani. Nakaa ndani mimi.
Upendi kuzurura kabisa.
Ile kuzurura zurura mtaani. Hapana, maana unaweza ukajikuta ushakuwa marehemu dakika sifuri hapo.
Kwa hiyo kwa mfano watoto mnawaambiaje? Kwa sababu watoto ni ngumu sana kuwa control.
Sisi watoto hawawezi kutuzidi nguvu. Sisi ndio tuna control watoto, kwamba mtoto unamshika unakaa na mtoto ndani. Kama mimi na watoto wadogo wawili, sasa wale muda wote wanakaa ndani. Sasa limeanza tena la kwenye vioo. Kwa sababu walikuwa wanapiga kwenye bati, sasa hivi wamehamia kwenye vioo. Sasa hapa wamehamia kwenye vioo, kama bati linakuwa ligumu, jiwe likirushwa inakuwa afadhali yako. Lakini kama ni laini linatoboka, maana yake linaweza likakushukia hata kitandani umelala.
Tunaona hapa kuna vichaka vya mahindi kwa maana ya mapoli mapoli hivi ya mahindi na miti. Haiwezi kuwa sababu ya kuchagiza hili. Tuseme kwamba kuna watu wamejificha humo wanarusha mawe.
Hapana. Sasa kwani hata kama kuna mahindi hapa, shamba hili la chini na la juu, huyo anayerusha mawe jamani, umati huu si angeogopa kabisa? Na sisi sio kwamba hatujafanya upelelezi. Tumepeleleza, tumejiunda timu, tumezunguka kwenye mahindi kila kona, lakini mwisho wa siku hatujaweza kumidentify mhalifu.
Na yanagonga kwenye nyumba tu.
Yanagonga kwenye nyumba, kwenye vioo, kwenye vichwa vya watu, kwenye kuta, everywhere.
Sikiza. Kwa jamaa yule alipigwa simu yake kwa nani?
Yaani
Twende.
hali bado ni tete, tuko eneo hili lakini miongoni mwa waandishi wa habari ambao tumefika hapa, mmoja akapigwa jiwe la kichwa na mimi nimeshuhudia, anaitwa Gadiel Kitomari ambaye ndio alikuwa anafuatilia hii story kuanzia siku ya jana. Lakini tupata nafasi pia kuongea na mwenyekiti wa mtaa ambaye kwa hakika wananchi wengi ambao tumewahoji hapa katika taarifa fiche wanadai kwamba kuna wageni ambao wamefika katika eneo hili ambao wao wanahisi kwamba baada ya kufika kwao hapa ndipo haya mambo yamejitokeza. Sasa tutamuuliza kwa namna ambavyo yeye kama mwenyekiti wa mtaa wanachukua hatua gani kwa ajili ya kukomesha hili, na je, hao wageni kama kweli wanahusika na wamefanya utafiti upi ukweli juu ya hili jambo ambalo ushirikina unatajwa sana ndani yake.
Kwa jina naitwa Ernest Palomena Pallangyo, mwenyekiti wa kijiji cha Kiwawa.
Mawe yamerushwa.
Ya Mirufu.
Asubuhi inaelezwa kwamba polisi walirushiwa mawe hapa ndio maana waliondoka.
Ni kweli walikuwa asubuhi walikuja hapa wakaniita, baada ya kufika hapa wameondoka baada ya kupiga mawe.
Walirushiwa mawe mengi.
Walirusha mawe wakaondoka kabla sijafika.
Wakaondoka.
Okay, sawa. Wewe ni mwenyekiti wa eneo hili ambaye ndio mwenyekiti wa ulinzi na usalama. Tuna tafsiri vipi kwamba unatosha katika kutatua changamoto hili katika nafasi ulionayo?
Kiuhalisia ninatosha kabisa na najiamini, na ndio niko mahali hapa kushirikiana na wananchi kuangalia nini cha kufanya. Kwa hiyo sisi tu kama serikali tumejipanga, tutafanya mambo yetu na baadaye mtapata taarifa sahihi.
Wanaoamini imani za kishirikina wanadai kwamba kuna wageni ambao wameingia hapa katika mtaa huu, wao wana mashaka nao. Wewe kama mwenyekiti wa mtaa huu, je, umefuatilia walikotoka, walikuwa na historia zipi, na je, hayo yanayozungumzwa yanaweza yakahusishwa na wao kuwepo hapa kama wageni katika mtaa wako?
Ndio, kwa asilimia tumepeleleza na tumepiga simu hata ulikotoka. Kwa taarifa hizo zipo za mashaka hayo, tunautilia mashaka na mwisho wa siku tutafanya maamuzi. Yeah.
Hayo mashaka kule mnakopiga simu, historia zinasemaje?
Wanasemaje watu?
Ni changamoto kuelezea, lakini namba hilo niliacha kwanza.
Zungumza tu wala zungumza au ni
Ni taarifa posti ni chanya kwao au ni hasi kulinganisha?
Ni chanya kabisa, ni chanya. Maana toka miamia hapa muda huu kwa kipindi hicho nilichohamia ndio matatizo yametokea. Miaka mimi nimeishi miaka 20 hapa, sijawahi kuona tatizo kama hili.
Kwa hiyo wageni wanahofiwa kwamba ndio chanzo cha haya.
Yes.
Sasa tumeona kwamba mgeni huyo ambaye anahisiwa hivyo ni nyumba yake ndio ilikuwa ya kwanza kurushiwa mawe kwa siku tatu mfululizo, ndipo ambapo nyumba zingine zikaanza kurushiwa mawe. Hebu tuambie kidogo hapo, mawe alianzaje sasa kupitia taarifa hizo, maybe zina ukweli na kama zina ukweli, hebu tuambie.
Mimi taarifa nilivyopokea, maana majirani walivyonielezea, maana tulipigiwa simu sisi kutoka eneo husika, tukakuta kweli mawe yanarushwa na ni nyumba zote, sio nyumba ya kwake peke yake, na za majirani pia. Na ni mawe ni mengi kwa kweli. Na hata jana tumejishuhudia hapa, tulikuwa na mheshimiwa diwani, tumeshuhudia mawe ni mengi.
Ukiwa kama mwenyekiti, ni madhara sasa kwa kujumlisha kwa ujumla au kwa kuweka yote kwa pamoja, madhara ni kiasi gani sasa katika eneo hili ambalo wewe unaliongoza?
Madhara makubwa, sababu hata watu kupita barabarani ni changamoto, watoto wakae tena nje, wanakaa ndani, vioo vimepasuliwa, mabati ndio hivyo kama mlivyoona, kwa madhara yapo.
Wito wako sasa kwa kumalizia.
Wito wangu mimi kwanza, mambo ya imani, mambo ya kishirikina mimi siamini, naamini kwamba kuna Mungu, tunaweza tukamuomba Mungu yakaisha.
Kuna hatua gani ambazo mtazichukua sasa baada ya kujiridhisha kwamba haya mambo yameanza baada ya baadhi ya wageni ambao wanahisiwa, anaweza kawa kwa namba tutaki kutaja ili pia kuweka usalama na tuonekane kwamba hatuchonganishi watu. Kama ofisi yako mtachukua hatua gani ya kukaa na hao wageni ili mjaribu kushauriana nao, kuhojiana nao, muone kama katika imani za kishirikina au katika namna yoyote wao wana
Ili tuitane kwanza wale walioathirika, majirani maana yake, alafu tutapiga kura. Kweli zikimwangukia mtu ile tutamhamisha. Hiyo inawezekana pia.
na hiyo iko kisheria ndani ya
Siku
Iko kisheria kabisa kwenye eneo letu, kama mtu aeleweki, wakipata kura kama tuko watu 20 wakipata kura 15, 14, 10 atahamishwa.
hili swali na wiki mbili sasa, mtafanyaje? Mmepanga kufanya lini kwa sababu ya kurudisha hali ya amani haraka katika eneo hili?
Hii tunalifanya leo saa 11 jioni.
leo saa 10.
Kwa hiyo tuendelee kuwepo hapa.
Hiyo sisi tuacheni hilo, si lakini leo saa 11 jioni lazima tufanye hilo.
Asante sana.
Yeah.
Hiyo tutabaki.
Wakati tumefika hapa kwa sababu kuna vichaka na pia kuna mahindi ambayo yana ukubwa wa mbelewele. Niliamini kwamba labda watu wamejificha kwenye mahindi hayo wanarusha mawe, lakini mimi mwenyewe nimekuwa mhanga baada ya kueleza kwamba mwandishi wa Gadi Kitomali naye pia amepigwa na jiwe maeneo ya kichwani. Mimi nimepigwa hapa nikiwa nimesimama pembeni ya ukuta, na ilikopo ni baada ya kumaliza kabisa, nataka kuondoka baada ya kukamilisha taarifa hii, na yeye Gadi alisema kwamba atabaki hapa hadi saa 11 kwa sababu ofisi ya kijiji kutakuwa na mkutano kwa ajili ya kutoa tamko juu ya hichi ambacho kinaendelea. Sasa baada ya mimi kufanyiwa hichi ambacho nimefanyiwa, nikaamua pia niwe shuhuda wa kuelezea kwamba kweli haya mawe yapo, kwa sababu mimi mwenyewe pia nimepigwa hapa. Na hii ndio inakuwa mwisho sasa wa sisi kuwepo eneo hili. Tutarudi wakati mwingine tuone kama kuna ufumbuzi wa juu ya hichi ambacho kinaelezwa kwamba kinatokea hapa na tumekishuhudia. Mawe yanapiga watu, yanapiga nyumba, yanaleta madhara tofauti tofauti. Kwaheri.